Oktoba 30 ya mwaka 1978 nchi yetu iliingia katika vita kubwa na nchi ya Uganda ambayo ilikuwa ikiongozwa na Idi Amin Dada, ambapo alituchokoza kwa kuvamia mkoa wa Kagera kimabavu na akitaka iwe sehemu ya nchi yake. Ndipo aliyekuwa rais wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alipotangaza kuwa nchi yetu inaingia katika vita na Uganda kukomboa maeneo yetu na kumtoa Idi Amin katika utawala. Sasa leo nakuletea mwanajeshi wa kwanza Mtanzania, luteni wa jeshi la wananchi wa Tanzania George Mkuchika, ambaye ndiye alikuwa akiongoza baadhi ya kikosi katika vita hiyo na kutoa taarifa kwa wakubwa zake baada ya vita kuisha. Mzee Mkuchika kwa sasa ni mwanasiasa mkongwe ambaye ni waziri ofisi ya Rais, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Newala mkoa wa Mtwara, na kwa sasa ametimiza miaka 75 mwaka huu. Huyu hapa akitusimulia jinsi alivyoambiwa aende vitani na kuongoza wenzake, huku akiacha familia yake ikiwa ni muda mchache tangu ametoka kufunga ndoa na mkewe.
Shukuru Mungu yako mengi. Nikapata kibarua, nikasema sasa natafuta mwenza. Mama Alawi akaniambia, wewe mtoto mjomba, kuna msichana hana amekuja Dar es Salaam huko kwa Stuart Ndege, nenda kamtizame. Maana nilimwambia niletee majina kama 6 ili nichague. Alivyoniloga huyu, nilivyomuona tu wale watano wengine wala sikuwapa. Mungu atujalie tukapata watoto mwaka 76 kanisa kuu pale Newala. Lakini mtihani mkubwa niliopata mimi, Idi Amin alivamia nchi yetu. Nyerere akasema wanajeshi wote to the front. Ni wakati huo nilikuwa kijana luteni, nikaongoza kombania. Nimeshuhudia watu wanapigwa mabomu wanakufa nikiwaona. Lakini mtihani wangu wa mwisho, siku ya mwisho ya vita, Wasudani waliamini kwamba sisi tunakwenda kuwavamia na wao. Walipofika tukakuta wako kwenye mahandaki na tunasema shooting position, wanasubiri amri ya kupiga. Mimi ndio kiongozi, ndio niko pale. Sheria za kama niweza sema toa kitambaa cheupe mfukoni, punga. Nikapunga kitambaa cheupe, Wasudani wakanielewa kwamba huyu hataki vita. Wakatoka, nikampigia saluti yule alikuwa meja, nikachukua redio, nikawajulisha wakubwa wangu, ikapanda ikapanda, ikamfikia Kambarage saa 10 jioni. Kambarage, mzee Kambarage aliongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba vita imekwisha. Afisa wa kwanza kushuhudia, ikitokea nimeandika kitabu, afisa wa kwanza nchi kushuhudia kwamba vita sasa haipo, tumefika mwisho. Mimi mtihani wa mwisho ukiondoa mengine mengi, labda mtihani wa kisiasa. Siasa wanasema mchezo mchafu. Nimegombea ubunge mara 4, kila nikigombea lazima wanatoka watu, hakuna anachofanya, hakuna anachotaka. Nilikuwa na tabia kuwajibu kwenye mikutano ili ujue kama mimi kuna ninachofanya, unataka nikubebe mgongoni. Tukaenda, nimechaguliwa kuwa mbunge mara 4. Mara 4.
Mzee huyu kabla ya kuja kwenye siasa hizi alikuwa ni kiongozi wangu jeshini, na kama asingeamua na yeye kuingia kwenye siasa, pengine leo angekuwa hata jenerali ndani ya jeshi. Kwa hiyo naendelea kumshukuru mara zote, ameniweka karibu tangu huko jeshini mpaka sasa, hajaniacha, na pale ambapo napata ugumu nimekuwa nikifanya reference kwake, na Mwenyezi Mungu ananifanyia wepesi katika kila jambo. Kwa hiyo niendelee kukushukuru Mheshimiwa Waziri, mzee wangu Mkuchika, nitaendelea kukutumia na naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu ili niendelee kunufaika kwa kipindi kirefu. Asanteni sana.
Nina furaha sana kuweza kupata nafasi hii Na namshukuru Mungu sana kwa kuruhusu niweze kuja kushiriki furaha ya mzee wangu, baba yangu, kiongozi wangu, mzee ambaye kwa kweli ninajitahidi kupita na kuonja mifano hai ambayo akiwa kama kiongozi tumemsikia hapa baba askofu ameweza kuishi pia na kanisa. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mbunge kutoka mkoa wa Mbeya, na baba sijatoka Dodoma, nilikuwa Mbeya. Kwa hiyo nimeweza kutoka Mbeya mpaka hapa kwa ajili yako, kwa upendo wako, upendo wako ambao umekuwa ukinionyesha nikiwa kama kiongozi na kuniasa kwamba usipite huku, pita huku, pita huku, pita huku, ili na mimi ikimpendeza Mungu niweze kufikia umri wako nikiwa nimelitumikia hili taifa. Basi ndio ulionisukuma na kuweza kuja kushiriki ibada hii muhimu sana. Mzee Mkuchika kiumri anaweza akawa babangu mdogo, kwa sababu baba yangu mimi ana miaka 78. Namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu miaka ya kibiblia ameshaishi na sasa anaishi miaka hii ya neema ambayo mzee Mkuchika naye yupo kwenye dimbwi hilo moja. Kwa hiyo ni mdogo wake baba yangu. Kwa hiyo niseme tu ni kushukuru sana Mama Mkuchika, umetuonyesha njia na umekuwa mfano bora wa mama ambaye umeweza kutulelea mzee wetu, ameweza kuwa na afya njema na utimamu na kuweza kulitumikia taifa katika nyanja zote. Unaweza ukamuona mzee Mkuchika na miaka yake 75, lakini machachari ya kuwasemea na kutetea maendeleo ya jimbo lake hajakoma. Tumeweza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye sekta mbalimbali. Tumeweza kujionea kwenye vituo vya afya vinaboreshwa, tunajengewa hospitali kubwa pale. Tulishakuja hapa na waziri mkuu tukajionea hospitali kubwa. Wakina mama sasa hivi tunajifungua kwenye maeneo salama sana. Yote hayo ni mapenzi ya mzee Mkuchika, ameweza kutimiza wajibu wake pasi kuangalia umri wake.